MC Patiti, habari yako kaka?
Mtoto ya mama.
Mtoto ya mama.
Mtoto ya mama izanga ya.
Bien.
Bien, pepe.
Turudi katika mchezo ambao siku ya leo timu yako ya Simba ilikuwa inacheza hapa katika dimba la Mkapa, na nyie kama wenyeji wa mchezo, kwa mara ya nne Simba mnashindwa kufurukuta mbele ya Yanga, ubaya ubwela unashindwa tena kufanya kazi.
Inatakiwa ifike mara ngapi ndio tuseme kwamba ilikuwa
Inaonekana kama Young Africans sasa amewaweza, na pia tu kama mashabiki wanasema haistahili kuwa dabi, hamstahili kuwa watani zao.
Nafikiri swala sio kustahili kwamba kuwa watani yetu ama watani zao, labda kwa ndani sisi international timu ya mbali sana. Yanga anatufunga leo, wanatutoa namba 7 kwenye ubora ya Afrika, hawatuondoi, nabaki pale, hata watuzidi mara washinde sio mara nne hata mara basta na ila football kila mtu ameona leo timu ya Simba jinsi imecheza kipindi ya kwanza vizuri sana, tumecreate chance ya tunashindwa kutumia, lakini vile vile ukiangalia pia tunasema kitu gani? Kipindi ya pili wenzetu ikawa upande yao, na niweze sema tu, unajua kuumia kwa mchezaji wetu Kagoma ni moja kati ya vitu ambavyo ilipelekea timu yetu sasa kidogo sasa ile kasi na uwezo ya ku maintain match ikaweza kuteremka, na alikuwa na uwezo. Fikiria Kagoma aliyochezewa foul kipindi ya kwanza, ile foul kanga ambayo ndio ilifanya kuanzia pale aumie. Yanga wote walisimama wakashangilia. Hiyo ni football. Wote walisimama kufanya kitu gani? Kushangilia. Hii inaonyesha kwa namna gani yule ni mchezaji ambaye alikuwa hatari sana na nini. Kwa mara ya kwanza tangu mimi naangalia dabi sijamuona Pacome wala Aziz anashindwa kuwa katika ubora leo.
Moja kati ya kitu ambacho mashabiki wa Simba wengine nikizungumza nao wanazungumzia swala la maamuzi, lakini kwako imekuwa tofauti. Pengine
Swala ya mwamuzi sasa tusiongelee. Yaani ni kukubali tu. Ni aidha mamacha ambayo iko nakuya Simba tu, yani tukiona mwamuzi ni yule nani? Kayoko. Ni kwamba tusiingie uwanjani wapewe pointi 3 na magoli 3. Kwa sababu tayari yeye anaingia kama mchezaji ya Yanga. Kayoko katika machi yote versus Simba lazima aiwe. Kumbuka mwaka jana Mwanza Simba versus Azam. Niye ndo alifanya matokeo ikawa vile.
Lakini katika mchezo uliopita na Yanga hakuwa yeye Kayoko.
Leo unaangalia subiri master anaangalia. Katika machi angalia jinsi ilikuwa. Haya, machi iliyopita ambayo unasema akuwa yeye Simba si ilinywa penalti ya Boka. Alimcheza kijinga. Leo Boka amevuta Kibu ndani wa box, ndani anatoa nje. Refa yuko karibu, linesman yuko jirani, ametoa nje, cheza foul. Amechezewa tena Kibu kipindi ya kwanza goli ya huko. Refa akapeta. Unategemea kitu gani?
Hiyo sio kweli.
Ifike hatua
Sio kweli kwa sababu gani? Nyinyi watu wa Simba
tika yo zolo banini. Sio wale wale matatizo hapa. MC Pete ndo anaongea, yo Zolo anaongea kitu gani?
Pengine kiufundi
Kwanza umejiandikisha kupiga kura, utachagua kiongozi.
nimejiandikisha ndio. Na pia tumejiandikisha kutafuta kupata kadi ya Yanga tu wanachama laji. Sisi tunashinda, sio wao tunashinda tu.
Swala iliyo mbele ni kujiandikisha kupiga kura wa Tanzania yote tarehe 27 Novemba wa viongozi wa serikali ya mtaa pamoja na wajumbe. Hiyo ndio kitu muhimu. Mengine yote hapa leo refali ameharibu, tuendelee. Masala, kwa hiyo refari Kayoko leo alikuwa mchezaji wa 12 wa timu ya Yanga. Alibeba, iko wazi. Ifike hatua sasa kwa sababu
sio kwamba imefikia hatua nyie Yanga sasa inabidi mtafute mbadala mwingine njia ya kuifunga.
Masala sasa tumenyimwa penalty mbili.
Inaonekana imekuwa ngumu sasa. Na wao, lakini kuna baadhi ya matukio wamekuwa wakilalamika,
Kama yapi matanga yebi sanganga na yebi tena moni te matanga.
wanadai kadi ya njano ambayo alikuwa beki wa mwisho ilistahili kuwa red card.
Haya, tunaweka red card pale. Na penalty yetu mbili. Penalty mbili. Haya, Kamara ile bila alicheza ilikuwa tayari amedakia nje. Haya. Ngapi?
Lakini
Nani aliyenufaika sasa hapo na nani aliyenufaika?
pengine kwa matokeo haya
Master Nangasi unaniuliza na mimi nakuuliza nani aliyenufaika?
Penalti ungepata.
pengine
Kwani haya anasema penalty mngepata, kama anajua penalty hatuwezi pata, kwani hajatugaia?
Kayoko Msula ndio leo amefunga.
Kwani hajatupatia?
Lakini swala la mwamuzi wa mchezo huu
Hajatupatia kitu iliyobaki macho, utafikiri kama vile mwana refa kama macho ya mtaani.
Vipi kuhusu Ateba?
Kama man of the match eza ye Ramadhani Kayoko. Serikali ya Tanzania, viongozi wa matimu wa Simba wa Yanga wanapambana soka hii ya Tanzania ifike mbali, ila watu kama warefali wa Kayoko wanalivuta, wanatelemusha ili kufurahisha labda moyo zao.
kwamba Yanga ndio bora msitu
Mwenye kitu gani?
na ilionekana ilifikia hatua na moja kitu ambacho mashabiki wa Simba wanalalamika, kocha Fadlu Davids mara baada ya kumtoa Kibu Denis akaonekana anaingia Kijili, ikiwa inatafsiriwa kwamba Simba anakwenda kuzuia, kwamba mashambulizi kama yalipelekwa kwa kasi.
Kijaribu kufuatilia macho wa Simba, Kijili anapoingia na Shomari akiwa ndani, Kijili anacheza winga wa kulia na amekuwa ana impact. Leo imetokea ameingia, akuwa na macho nzuri. Ukisema kwamba aliingia kuzuia, maana yake nini? Au atufuatilie macho wa Simba jamani, wana Simba wenzangu. Kijili anaingia kuongeza nguvu, sababu ana uwezo wa kuingia na kupiga cross ili timu inaposhambuliwa aongeze nguvu kwenye ukabaji, lakini inaposhambulia anakuwepo pale mwenye kuongeza nguvu. Hiyo ndio kitu wajue master na.
Pengine kwa matokeo haya inathibitisha ama tuseme kwamba swala la ubingwa kwa mnyama ndio basi tena.
Hapana, bado.
Ligi bado.
Bado ndio macho wangapi?
Mechi ya tano hii
Macho watano, bado imebaki macho zaidi ya 20.
na pointi 5 mmeziangusha mbele.
Macho nyingi sana. Bado huwezi ukisema leo machi iko naisha, hii ni kiukweli itakuwa inaleta tunasema kitu gani? Ni kuto kukomaa kifootball na kuelewa football iko vipi. Huwezi kutoa ubingwa machi ya tano. Bado master ndio nafasi ya kupambana, huwezi jua matokeo ambayo yanafuata, Yanga itakuwa mwenye machi gani. Lakini tunaweza tukawapa Yanga ubingwa kwa mwendelezo wa hii mbeleko ambao anabebwa na marefali. Kama refali wataendelea hivi, Yanga bingwa master. Sio tu machi wa tano, pengine hata machi wa pili wa tatu tayari anakamata ubingwa.
Shukrani sana.
Merci.